Usinga, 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 usinga. Hey. Maisha yangu nyingi changamoto, yani kila napogusa pamoto, shida na mitihani mbona inaniandama, kiziba kulia inapita kushoto. Nishapata mchumba minkataka kwa na yeye, ila wazazi wake hawakutaka niwe na yeye. Nilipotuma mshenga walimpiga mawe, hapo ndo kabisa wakafanya nipagawe.
Ndio hivyo mama, kama nilivyokuambia, tumejitahidi kila hali na mali kumtafuta mtoto wangu, lakini hatujafanikiwa.
Tumwachie Mungu, ila kama mimi leo inaniuma sana kupoteza mjukuu wangu. Tutafanyaje? Ila tumwachie Mungu tu. Ona tukamtafuta. Na tuna mimi leo inaniuma sana kupoteza mjukuu wangu. Nimehangaika sana, nimeshindwa. Inabidi na mimi tukae tuhangaike tena. Mwanangu,
Hatuelewi tunafanya nini. Nahisi dunia yote imeniangukia mimi. Kwa nini mimi tu mama?
Maisha yangu nyingi changamoto, yani kila napogusa pamoto, shida na mitihani mbona inaniandama, kiziba kulia inapita kushoto.
Mama.
sio mwanangu, pole. Usilie.
Usinga, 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 usinga. Hey. Maisha yangu nyingi changamoto, yani kila napogusa pamoto, shida na mitihani mbona inaniandama, kiziba kulia inapita kushoto.
Hivi dada, umesikia kuhusu mtoto aliyopotea
Sijatasikia. Wewe kwani maneno umepata wapi?
kule kijiweni nilipopita?
Kumekucha sasa, yani hatukai kwa haraka kidogo. Mtoto saa amepotea, nyie naendelea yani kuwahusu nini? Simkae kimya. Wenzenu tumechoka na hizo mada.
Jamani, mtoto anauma. Alafu isitoshe mtoto wake ni yule yule mmoja. Hata ikiwa wewe lazima iume mtoto akipotea. Sasa kwani sizungumziwi?
Shogangu, nahisi yule mama mchawi kweli. Nahisi ndo atakuwa kambeba yule mtoto.
Usimnene mtu mabaya wakati hujamuona. Wewe ulimuona yule mama kanibeba mtoto?
Yule mama mchawi.
Shoga yangu, unajua ile siku tulikuwa kisimani, unakumbuka? Yule mama aliyokuja pale kisimani tulikuwa tunachota maji.
Fanyaje?
Majibu tulikuwa tunamjibu. Tumejikuta tumelala kaburini.
Jeuri yenu mama kikubwa mnamjibu maneno yani ambayo kama mtoto wenu hivi. Mngelala hata chooni.
Na wewe naye. Wewe unamuonaje?
Kwani wewe mbona unampingia sana yule mama? Ukoje naye?
Lazima nipinge kwa sababu namzingizia mama wa watu. Mimi namuonea huruma. Ungekuwa ni wewe unazingiziwa vile ungekubali hata mwenyewe.
Udugu wangu huyu atakuwa mchawi. Mimi nahisi tu atakuwa yule ndugu yake mchawi.
Alafu sikia. Wewe kama unaungana na yule mama, sawa, urafiki mimi na wewe utakatika. Kwa sababu tunakwambia mambo yetu, wewe unampingia sana yule mama.
Ndiyo, ukumbuke shogangu, hata pale kisimani alikuwa anaongea ongea tu maneno yake yasiyoeleweka.
Kaka, mama shikamoo. Mama yako
Hey!
Sio taka nimuonyeshe dharau kama nyie. Mimi sina ni tabia kama kwenye mimi nimeelewa kivyangu mimi mpo. Sio kila mtu yani kila mtu tabia yake. Msinifanye mimi niwe tabia kama kwenu nyie.
Hey!
Mwenyewe sijafunzwa hivyo mpo.
Dada, badilika. Na kama unawanga na yule mama kwetu sisi hamuwezi tena. Mliweza siku ile ile?
Marahaba mambo.
Poa.
Karibu.
Stambui nitamkuta?
Stambui hayupo, ametoka.
Labda nije saa ngapi nitamkuta?
Kwa baadaye hivyo labda atakuwa asharudi.
Sawa. Inaonekana hapa wewe ni mgeni.
Wala hata hujakosea, mimi ndio ni mgeni. Akija nimwambiaje?
Mwambie cha usiku anakuulizia. Una shida naye.
Cha usiku. Cha usiku. Haya sawa, nitafikisha ujumbe wako.
Haya.
Karibu na ushausha vyombo hapa.
Haya, asante.
Maisha yangu nyingi changamoto,
Karibu naye kwetu.
Haya.
yani kila napogusa pamoto, shida na mitihani mbona inaniandama, kiziba kulia inapita kushoto.
Njaa ni mwanamke tangu aondoke yani hadi uvivu kuoa tena. Unajua ukiachwa bwana tabu sana. Ila mangu ndugu yangu yani hapa hata sielewi. Hivi tusibu tukoleze tu mkaa tupike.
Mimi leo nimeenda kwa Joni kule nimekula maembe unaona. Nipo fit. Leo kana pika hapa pika wewe mimi.
Sasa maembe chakula ndugu yangu.
Tayari hapo tena asubuhi usiku.
Nyama kweli.
Wewe unajifanya stress mwanangu.
Ashiba Sawa. Najua umeshiba, huwezi ukanijali mimi nilikuwa na njaa.
Kumbe unajua.
Sema fresh mwanangu. Oh, vipi wangu kuhusu shamba lile la kule juu lile? Vipi lile?
Mwanangu shamba kidogo mgogoro.
Oya.
Oya.
Blaza.
Vipi? Fresh. Kama kawaida.
Familia. Familia.
Vipi hapo?
Familia. Kama kawa. Nakubali. Oh, mpe kiti blaza.
Bigi.
Familia. Siamini.
Mmekuwa kinyama.
Kijijini maisha yetu.
Harakati unasemaje?
Fresh kabisa.
Mambo sawa?
Kabisa.
Mwanangu niko mjini nafikiria tu, washikaji zangu watakuwa huko na hali gani sasa? Mambo vipi jamani?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Oya, shemeji uko wapi?
Mwanangu shemeji yako. Blaza, yani kwambie kitu. Unajua wanawake hawa wenyewe wanakwambia tuishi nao kiakili. Mwanamke bwana akaita dharau bwana, juzi nimempiga vibao hapa akakimbia akaenda kwao. Kwa hiyo mpaka leo yani hivyo yani. Nimeamua tu bora libaki zangu peke yangu.
Unajua nini blaza? Au jamaa huyu? Ana haki tu mwanangu mwanamke kuondoka. Sababu akienda kununua nyama huko akirudi hapa anahesabu vipande.
Kakuta vipo pungufu kamtia mabao.
Wanangu, wanawake wanahitaji kuishi kwa kutumia akili sana. Usipokuwa makini unaweza kuwa wanawake hata 100, hata 10, hata 20, hata 100 yani. Sema nini? Tuachane na hayo. Jamani, Mandua yupo?
Yupo.
Yupo mwana.
Da. Mwambieni kitu marafiki zangu. Yaani kiukweli kila jambo linapangwa na Mungu.
Ndio.
Yule mwanamke nilimpenda ise. Yaani hata ile siku ya mwisho ananikataa. Sikutegemea.
Sema nini blaza? Mandua amepatiwa na changamoto kubwa sana.
Changamoto gani tena?
Mandua aliolewa na Goba.
Nafahamu hilo.
Katika mahusiano yao au katika ndoa yao wamefanikiwa kupata mtoto mmoja. Yule mtoto waliofanikiwa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Hatuelewi kwamba tutamuona lini. Mandua yupo kwenye maisha ya taabu sasa hivi, muda wote ni kulia kulia na yeye.
Mimi niwaombe. Mandua mimi ni mtu wangu wa muhimu sana. Yaani hata kama itapita miaka 100 sitoweza kumsahau. Naombeni nikamuone.
Sawa brother. Lakini kwa tunakokwenda tuweni makini. Basi unajua huyu mtoto tayari kishaenda. Usiku na sisi huko tusije tukaenda. Watu mpotea. Basi unajua hali ya hewa ishabadilika hii basi.
Haina shida. Nafikiri kwa sababu hatuendi kwa ubaya, hata Mwenyezi Mungu atatulinda. Twendeni tukamuone.
Ah? Cha usiku na kuona mrelax, uona kioo tu muda wote. Mangaza kwa anafika pale. Wewe hujali wala nini. Angalia wanja mchafu. Angalia kule jikoni kuchafu. Mbeko pia vichafu. Wewe upo tu. Eh? Cha usiku maisha yako chagua wewe. Sina kunaongea na wewe. Eh? Wewe haupo hapa eh? Wewe mbona upoje? Mbona hivyo? Eh? Kwa nini naongea na nani? Sina naongea na wewe hapa. Yaani wewe mtoto. Ndio maisha yake. Hayo kuna kungumanga hiki.
Mandua, habari ya siku mamangu.
Nzuri, japokuwa sio sana.
Nimepata taarifa zako. Pole sana.
Asante.
Vipi mlivyojaribu kumtafuta, hamkuweza kujua wapi alipo?
Mpaka saizi hatufahamu chochote, na tunahangaika, tunajitahidi kuhangaika kuna kule, lakini bado hatujapata matumaini ya kumpata mwanangu.
Serikali wanasemaje?
Serikali nayo ipo pamoja na sisi, nao wako bega kwa bega na sisi, wanapambana katika hili, lakini bado hatuna matumaini kama tutakuja kumpata mwanangu.
Aise pole, lakini hizi ni changamoto za kawaida hapa duniani. Nikuombe tu Mwenyezi Mungu akupe moyo wa subira, kwa sababu hakuna lenye mwanzo linalokosa kuwa na mwisho. Iko siku hayo yote yatapita, na huenda Mwenyezi Mungu atajalia mtoto akapatikana. Mimi nimerudi hivi karibuni. Nilipopata taarifa zako nikaona bora nije nikuone. Andoa, ulikuwa ni mtu muhimu sana kwangu, lakini haikuwa riziki mimi kuwa pamoja na wewe. Nitashirikiana na wewe kuhakikisha changamoto hii tunaijua nini chanzo na nini hatima yake. Umenielewa?
Asante, nitashukuru sana.
Moyoni niloyabeba mengi yananielemea, nakata tamaa, nakosa nguvu ya kuendelea. Safari ni ndefu na sijui napoelekea, kanipo shimoni na sioni hata pa kutokea. Usinga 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 usinga,
Oa. Mwenyewe nilikwambia nini kuhusu hapa?
Ndugu yangu Goba, nilikuja kusalimia tu, kutoa pole changamoto zilizokuta.
Nisikie mwanangu. Hapa sio kijiwe cha njonga. Kusema mara kwa mara mnakuja mnakutania hapa. Alafu na wewe nilikwambia nini wewe? Nilikwambia nini kuhusu mbu wako? Anyuka hapo, toka. Toka hapo nisikia.
Poa, sikia, bila kulaza damu babu.
Bora yeye. Oh, hapa sio kwa mjumbe. Sio mnakuja mjazana.
Kwa. Nitakuua.
moyoni niloyabeba mengi yananielemea, nakata tamaa, nakosa nguvu ya kuendelea. Safari ni ndefu na sijui napoelekea, kanipo shimoni na sioni hata pa kutokea.
Dada mambo.
Manembo, samahani
Poa, shwari.
Shwari, shwari.
mara moja na maongezi na
Ni shida gani?
sikiliza nikwambie kitu. Yaani Manembo, vipi kuhusu ombi langu?
Ombi gani?
Nikwambie tu kitu. Mimi sasa hivi sipo kwenye masiala tena kama ulivyokuwa unafikiria mwanzo. Sasa hivi niko serious na jambo hili. Na pia nimejipanga kwa kila kitu tofauti na mwanzo. Yaani sasa hivi nina kila kitu ambacho mwanzo nilikuwa sina. Sasa hivi kila kitu ninacho, unachokijua wewe cha thamani, cha faida, vyote ninavyo.
Sikiza cha dadi. Yaani wewe mbona mwanaume king'ang'anizi sana? Eh? Nilishakwambia sikutaki. Hauelewi?
Hapo sasa nikwambie tu kitu. Hapo ndo ndipo unapoenda kukosea kabisa. Yaani kiufupi tu yani tayari umeshanitoa kwenye mudi. Ila sikiliza nikwambie kitu.
Mimi sikupendi. Nampenda Kibakuli. Nasikia sijui.
Nimekusikia ila sikiliza.
Sikiliza, mimi sikutaki cha dadi, achana na mimi. Sawa? Tafuta wanawake wengine.
Nikwambie tu kitu. Kaa kujua kila siku inaitwa leo. Yaani siku ambayo unaijua inaitwa leo. Mimi bado naendelea kukupenda na sitaacha kukupenda kamwe. Mimi nikutakie tu safari njema, ila ukae kujua bado nakupenda tena kutoka moyoni, ukae kujua uendapo.
Sikiliza cha dadi, hizo ndoto tu. Ila tumebakisha siku hizi mbili za kufunga ndoa mimi na Kibakuli.
Sawa, tutaona. Mi bado nipo hai, sijafa.
Sawa, tutaona. Yule mwanaume king'ang'anizi. Yaani kila siku mimi ananipenda ananipenda, mimi mzako hata simtaki.
Chana naye.
Kweli.
Hapa shemeji yangu Kibakuli.
Wacha usiku. Wow.
Kubwa.
Nimekuwa kaka, na mwenyewe umependeza.
Kama unatoka wapi huko?
Nimetoka zangu huku juu.
Cha usiku umekuwa mdogo wangu.
Kweli?
Umekuwa sana.
Yaani kakaangu umependeza, umependeza sana yani.
Eti. Mama jambo.
Ajambo.
Leo unakuja nyumbani sasa?
Nakuja.
Unakuja?
Lazima nije.
Kweli?
Mimi tena.
Dada yako yuko wapi? Yuko nyumbani?
Yupo.
Aisee, nimewamisi sana.
Hata mimi nimekumisi.
Nimekuja, nimekutana na changamoto ya nani yule Mandua. Mtoto wake sijui amepotea.
Du. Yule mdada maskini mpaka leo hajaonekana yule mtoto wake.
Kwa ndo hivyo nilienda kuwaona huko.
Pole yao, hata mimi na ndo naelekea huko huko.
Haina shida. Mimi naenda nyumbani. Ila ukipata muda njoo muone wifi yako.
Wifi?
Nimekuja na wifi yako. Nimetoka naye Dar es Salaam na ni mjamzito sasa hivi.
Mjamzito?
Iko hivyo. Sema mimi sikucheleweshe sana kwa sababu mimi mwenyewe nawahi. Baadaye. Sawa.
Sawa.
Karibu nyumbani.
Haya, sawa.
Cha usiku. Haya bwana.
Moyoni niloyabeba mengi yananielemea, nakata tamaa, nakosa nguvu ya kuendelea. Safari ni ndefu na sijui napoelekea, kanipo shimoni na sioni hata pa kutokea. Usinga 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 usinga, hey. Maisha yangu nyingi changamoto, yani kila napogusa pamoto, shida na mitihani mbona inaniandama, kiziba kulia inapita kushoto. Nishapata mchumba menkataka kwa na yeye, ila wazazi wake hawakutaka niwe na yeye. Nilipotuma mshenga walimpiga mawe, hapo ndo kabisa wakafanya nipagawe.